Shukran sana Nancy Onyanja ukiwa hapo jijini Nairobi. Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mpenzi mtazamaji, nikitumai kwamba ubuheri wa swiha popote pale ulipo, hujambo na karibu ndani ya Kudzacha, awamu ikiwa ni ya mambo bayana.
We are through.
Kama ada na desturi yetu, tunakuletea maswala muhimu yanayogusa jamii yetu moja kwa moja, na hii leo ulimwengu mzima ukiwa unasherekea ama unaadhimisha siku ya kupambana na mihadarati kote ulimwenguni, tunazungumzia kuhusu mada nyeti inayoathiri familia zetu na hata kuchangia katika kuzorota katika uchumi wa nchi yetu. Na hii leo mada yetu ikiwa ni uraibu na biashara haramu ya mihadarati. Bila shaka ubavuni mwangu ninaye mgeni ndani ya studio ambaye ni Tabitha Kasuku ambaye ni afisa katika shirika lile la NACADA katika kituo kile cha kuweza kurekebisha ama kupambana na tabia za matumizi mabaya ya mihadarati. Karibu sana katika studio zetu, na labda umweleze mtazamaji wewe ni nani, unajishughulisha na nini, na tukiendelea mihadarati ni nini? Karibu.
Asante sana Fahima. Jina langu kama Fahima alivyosema, jina langu ni Tabitha Kasuku. Nafanya kazi na shirika NACADA na niko based pale Miritini Rehabilitation Center, Jomvu Mwamlai. Na mimi ni mshauri wa addiction counseling.
Naam.
Na on a day to day basis sana sana kazi yangu nashirikiana sana na ambao wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Na umeniuliza swali ya kwanza ambayo ni uraibu ni nini? What is a drug?
Naam.
Ni kitu chochote ama kemikali ambayo wakati mtu anapoitumia inamwathiri jinsi anavyofikiria, jinsi anavyohisi, na upande mwingine pia inaleta ule utegemezi. In other words, inaleta addiction.
Naam.
Yes.
Labda ukitutajia baadhi ya mihadarati ambayo inatumika hasa katika eneo letu la Pwani, labda ni gani na gani?
Na uraibu. Asante sana Fahima. Katika mtaa wetu Pwani Coast, haswa Khat. Khat nikisema hapa na nazungumzia muguka, nazungumzia miraa. Hii inatumika kwa sana.
Naam.
Actually ukiangalia katika ule utafiti NACADA tumefanya, utafiti ambao NACADA tumefanya, tunapata khat huko Mombasani inatumika asilimia ya 17.6 ambayo ni kubwa sana.
Naam.
Na upande mwingine pia kitu ambacho kinatumika huku kwetu Pwani, kuna sigara, kuna bangi ambao watu wanapenda sana, na pia pombe kwa kiasi.
Naam.
Ndio.
Na kwa wale ambao wameweza kuathirika na vitu kama hivi, je, shirika lenu ama katika eneo lile la kuweza kurekebisha tabia mnawapataje ama wanaweza kuwafikia vipi? Kuna mtu ambaye labda anatutizama na hajui labda njia gani ambayo nitaweza kumfikia, naweza kupata usaidizi, je, mnapatikana vipi?
Ndio. Asante Fahima. So sisi kama NACADA unaweza tufikia kama hauko karibu na ofisi yetu yoyote, unaweza tufikia kwa nambari ya simu ambayo ni 1192 1192, na hiyo namba unaweza piga wakati wowote, iwe mchana iwe usiku, utapata mshauri kwenye upande wa pili na utapata kukusikiza. Kama kwa mfano unahitaji ushauri tu, labda ndo ulikuwa umeanza kutumia, ungetaka ushauri ni vipi unaweza kuacha kabisa, utapata usaidizi na ule mshauri atakueleza kile ambacho unaweza kufanya ukasaidika.
Naam.
La pili, kama umeanza kitambo na ile shida ya uraibu imekita mizizi na pale unahitaji rehabilitation services, usikonde, we got you.
Naam.
Ukipiga bado ile namba utapata mshauri na atakueleza baadhi ya zile rehabilitation centers ambazo tuko nazo kote nchini. Ina database ambazo tumeidhinisha na tumia credit, tutampatia namba ambazo anaweza piga.
Naam, siku zote Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi.
Naam. Kweli kabisa.
Pale nyumbani kuna kijana ama watoto wengi, na labda kabla ifikie wakati ule wa kuweza kupoteza mwelekeo kabisa, unawezaje kutambua dalili za mtu ambaye anatumia mihadarati ukiwa nyumbani, ima ni mtoto wako ama jirani yako ama mtu ambaye unaweza kumsaidia?
Asante sana Fahima. Wakati mtu anapoanza kutumia uraibu, kitu cha kwanza utaona zile hisia zake zimebadilika.
Naam.
Hisia ni kama furaha. Utamwona wakati mwingine labda ile furaha imezidi, anajichekea tu, ama waweza pata labda kama ni huzuni, anahuzunika.
Anajichekea.
Ama wakati mwingine ukiangalia ile sura yake yumo tu, hujui ana furaha, hujui ana wasiwasi, yani yumo yumo.
Naam. Naam.
Upande wa pili tabia itabadilika.
Naam.
Kuna wakati anaweza toka nyumbani hujui ameenda missing in action.
Ameenda wapi?
Kama ni mtoto ukimuuliza umetoka wapi? Ah, nimekuwa tu, lakini hajakuwa.
Naam.
So kuna zile nyakati ambazo hayuko na hawezi eleza amekuwa wapi. Kama pia ni mtoto shuleni unaweza pata ile performance yake imeanza kwenda chini, Ukimuuliza fulani kuna nini, ah, kwa sawa. Lakini sasa inachukua muda. The sad thing ni kuwa iwe inachukua muda wakati mwingine, labda yule mwalimu shuleni ama pia wazazi pale nyumbani kugundua kwamba mtoto wangu ana tatizo la kutumia uraibu.
Kuweza kutambua, naam.
Manake wakati wanaanza kila mmoja anaficha, anaficha sana.
Anaficha kweli kweli.
Ndio.
Na labda umeweza kumgundua mtoto kama huyu amebadilika tabia, amekuwa kama ulivyosema kwamba anatoka nyumbani nyakati ambazo hutarajii kutoka.
Ndio. Ndio.
Umeweza kujua kwamba labda huyu atakuwa anatumia. Wewe kama afisa wa kuweza kuzungumza na watu kama wale, unamwambiaje mzazi? The first approach ni gani? Unawezaje kumwambia mtoto kama yule, kwa sababu wengi wataficha kwamba si ukweli, hata ukimwambia ukweli. Je, unaanzaje kumweleza kwamba wewe ama unaanzaje kumsaidia?
Asante sana. Kwa yule kama mzazi sasa, kile ambacho anaweza fanya, kitu ya kwanza, usimfokee mtoto wako na ukali.
Naam. Naam.
Ile communication na ile warmth lazima ikuwe, yule mtoto tunamleta karibu na unamuulize, msichana wangu ama kijana wangu, naweza kusaidia vipi?
Naam.
Na kama pia wewe kama mzazi haujui ni vipi unaweza anza yale mazungumzo na mtoto wako, that's why sisi tuko hapa kama washauri. Unaweza piga simu kama NACADA tukakueleza. Kama uko karibu within maeneo ya Mombasa, unaweza mfikisha kwenye kituo chetu tukamfanyia ushauri wa moja kwa moja, na hatuanzi sahi, tumefanyia ushauri wa watoto wengi sana wa shule, wawe ni wa primary, wawe ni wa sekondari, wa universities, wengi sana, na tumeona anapata kusaidia.
Naam. Naam. Naam.
Wakati mwingine mzazi anafika pale amekata tamaa, anasema huyu ndio kijana wangu pekee nategemea, huyu ndio msichana wangu nategemea, mbele nyuma, lakini unapata ameingilia uraibu.
Na labda mzazi ashajua, amezungumza na mtoto wake, na kuna kasumba ama watu wanakuwa wanaogopa sana hivi vituo vya kuweza kubadilisha tabia ama kurekebisha tabia hizi.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanaogopa sana, wanaona labda kule ni kama jela, anafungwa. Labda ukituelezea kwa kifupi, NACADA ni eneo gani la kusaidia watu kama hao?
Nitaanza kuambia hivi. Rehabilitation center ni sipitali kama sipitali nyingine yoyote ile.
Naam.
Wakati mtu anaumwa na kichwa, si uenda sipitali?
Naam.
Tumbo imekukoroga, huwezi jizuia, uenda hospitali. Vile vile ambavyo mtu aenda hospitali kwa ugonjwa labda wa kichwa ama ugonjwa wa sukari, hivyo hivyo mtu anaenda hospitali, lakini zile special tunaziita rehabilitation center, ambazo sasa hapa sisi tume specialize na matumizi ya uraibu.
Naam.
Na rehabilitation center, mtu asikudanganya ati watu kule wanateswa ati ni kama jela, la hasha. Pale kuna we give quality and dignified care kwa kila mmoja ambaye anafika kwenye rehabilitation center, na kama hata si mwenye anafika Miritini, zile rehab zingine zote ziko within our country. Sisi kama NACADA mara kwa mara tunazitembelea zile rehab na kuhakikisha ile treatment ambayo inapatiwa pale ni ile ambayo ime meet kiwango, it's quality care. Na pia kuangalia, ndio umeona mara mingi, mara kwa mara unaona kwenye news zetu, kwenye mitandao yetu ya NACADA, labda tumefunga rehab mahali fulani, tumeenda tukapata zile hali ya mahali watu wanatibiwa si sawa, tunafunga pale mahali kwa sababu tunajali yule ambaye ana recover, tunamjali sana.
Naam. Ndio. Naam. Na kuna mtu labda atajiuliza, je, nikitaka kupeleka mwanangu ama mjombangu mahali kama pale, je, kuna ada yoyote ambayo anatozwa na iko vipi labda?
Ndiyo. Ndiyo. Hali ambayo iliyoko sasa nchini, hakuna rehab ambayo inatibu bure, especially the inpatient services, mahali mtu anaenda kulazwa apokee matibabu.
Naam.
Lakini the good news ni kuwa kuna baadhi ya rehab ambazo zinatumia SHA, na wakati unatupigia simu kupitia 1192 tunapata kukueleza ni rehab gani iko karibu na wewe ambayo inatumia SHA, na pia kuna ambao wanajiweza pia ambao pia wanaweza afford, lakini kama kuna hali ya kupungukiwa kifedha tuna SHA ambayo pia inasaidia, tunashukuru.
Naam. Naam, umekuwa katika kitengo hichi kwa muda hivi sasa, na labda ukitupatia, tunasema wambombo wanasema experience, kuna labda swala ama kesi ambayo ilikuletea labda ilikuwa ya kutatanisha kidogo, labda utuelezee kwa kifupi ilikuwaje na labda mliweza kutatua vipi tatizo kama hilo?
Ndio. Ndio. Visa ni vingi Fahima.
Naam.
Sasa hata sijui nigusie gani, niache gani.
Na kuna mtu labda mliweza kumdhibiti ambao alikuja labda akiwa in the worst scenario, mkadhani labda haitakuwa, lakini baadaye ikawa, na labda process ilikuwa vipi, ukitupa hali halisi?
Asante sana. Kuna jamaa mmoja tusha akuja kwa matibabu na mnapata alikuwa ana history ya kutumia bangi na muguka, na ilikuwa imefikia kiwango cha kumwathiri kwenye akili yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa inampatia hisia ambazo haziko, alikuwa anaona vitu ambavyo haviko, Na akikwambia naona kitu fulani, nahisi kitu fulani, hakuna ambaye anayeona. Na watu wa familia ilikuwa ngumu sana kumwelewa. Na wanasema kijana wetu amerogwa. Lakini wakati kuwaeleza ile familia ya kwamba anaugua, mentally amekuwa affected na ni kwa sababu ya matumizi ambayo zile vitu amekuwa anatumia. Lakini tukawaambia familia bado kuna hope. Na yule mtu tumemwanzishia matibabu, tukatembea naye, madawa, ushauri, yule mtu akarudi sawa.
Naam. Hadi akaweza kupona. Naam, shikilia hapo hapo. Na mtazamaji, ni mahojiano ya moja kwa moja kupitia runinga yako ya KBC Channel 1, tukiwa leo tunaadhimisha siku ya kupambana na mihadarati, naye afisa kutoka shirika la NACADA, tukiwa tunazungumza athari na vile vile jinsi ya kuweza kudhibiti shida hii ambao ni donda sugu katika nchi yetu. Tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali mtazamaji, tunarudi katika muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mtazamaji, ni mahojiano ya moja kwa moja kupitia runinga yako ya KBC Channel 1. Kipindi hewani ni Mambo Bayana, ambapo tunajadili jinsi ya kuweza kutatua tatizo hili sugu la mihadarati. Labda tukisonga mbele, Bi Tabitha, vitu gani ambazo huchochea haswa kuanza kutumia mihadarati na kuweza kupata uraibu wa mihadarati?
Asante sana Fahima. Kuna factors tofauti ambazo zinachangia mtu napata ashaingilia matumizi.
Naam.
Kitu cha kwanza ni marafiki, wale watu ambao wanamzunguka.
Naam.
Kama marafiki zako mmoja mbili anatumia uraibu, labda anatumia shisha, anatumia sigara, labda ni ile velo, anatumia e-cigarette, anaweza kushawishi kupata pia wewe, hata kama hukuwa na mipango, unapata ushaigili, unaanza kutamani.
Ndiyo. Naam. Unaanza kutamani.
Maanake mtu akikwambia juzi nimekuwa kwenye party, sijui imeshika, tukafanya hivi na hivi, inakupatia mawazo.
Naam. Ama unamuona mtu ana furaha kupita kiasi, unataka kujaribu, je, anasikia vipi?
Unafikiri mimi ndo nazidiwa na mawazo peke yangu, lakini huyu ndugu yangu ashapata suluhisho. Sasa mimi nitafutie hiyo suluhisho pia. So number one ni marafiki.
Naam. Naam.
Number two pia unapata kuna ile hali ya stress. Wakati mwingine pia maisha yaweza kuwa na changamoto na ikupatia msongamano wa mawazo, labda ni kukosa kazi ama issue za kifamilia, na mtu unapata naenda kujiliwaza na kutuliza mawazo kupitia kutumia uraibu.
Ndiyo. Mihadarati.
So unapata yule mtu ashaanza. And then kuna mwingine unapata si marafiki na labda si ile msongamano wa mawazo, hati utasema na stress fulani, labda ni ile curiosity. Kwani hii bangi huwa yaonja vipi? Kwani pombe huwa yaonja vipi? Hati unga nasikia ukivuta wasikia hivi na hivi. So ni ile curiosity kutaka ku experiment quite something.
Na unadhani labda kutumia mihadarati kunaweza kupunguza hiyo stress ama msongo wa mawazo kwa kiasi fulani?
Nitasema la, hapo unatumia shida kutatua shida nyingine.
Naam. Naam.
Kuna njia mbadala. Mimi kama mshauri nitasema kuna njia mbadala ambazo mtu anaweza tumia kukabiliana na ile stress, iwe ni changamoto ya nini. Kwa hivyo ukipatana na mshauri atakupatia njia mbadala. Kuna wale ambao wakisikiza mziki inamtuliza mawazo. Hata wakati mwingine ukiendea rafiki yako yule ambaye unamthamini, unamtrust, anaweka mambo yako kwenye siri, una open up, una share.
Kweli.
Maanake hata wazungu wanatuambia problem shared is half solved.
Anakupa ushauri.
Yeah, so talking is part of also the healing.
Kweli.
Kwa hivyo suluhu si matumizi ya uraibu.
Ya mihadarati.
Ndio.
Aha, na labda kuna mtu ambaye washaanza kutumia mihadarati, athari ni gani?
Ndio.
Kwa sababu kama sisi ambao hatuko katika kitengo hiko tunaona kwa juu. Je, kwa undani athari za matumizi mabaya ya mihadarati ni gani?
Athari ziko nyingi Fahima. Because kwa mfano, tukiangalia kwa mfano sigara na bangi.
Naam.
Ndio zote hizo ni moshi. Mwanzo tukianza na sigara. Sigara ina kemikali zaidi ya 400. Sigara tu moja. Alafu jiulize yule ambaye kwa siku anavuta sigara kadhaa. Na hiyo moshi yote inaenda kwenye mapafu. Kwa hivyo unapata hata ile kinga ya mwili inaenda chini na inaweka huyu mtu ile hali ya kuvuta, inaweka huyu mtu kwenye hatari ya kupatikana na saratani ya labda ya koo, saratani ya mapafu, hata ya mdomo. Upande mwingine ukiangalia kama pombe, pombe inaunguza maini sana.
Naam.
Ukiangalia zile pombe watu wanakunywa mtaani, unapata kurumia yule mtu. Manake maini pale anafika hospitali imesiagika, inachukua muda kutibika, nirudi hali ya kawaida. Hiyo ni pombe.
Naam.
Ukiangalia upande mwingine muguka ambayo huku pwani watu wanapenda kutumia sana, na wengi wana bado kuna ile debate ya ni drug ama sio drug.
Naam. Naam.
Mimi nitawaambia ya kwamba ni drug.
Naam.
Muguka ni drug na ina madhara kubwa sana.
Je, inalingana na kiwango kile ambacho mtu anatumia ama mtu hata ukitumia kidogo bado inakuwa ni drug?
Nikikwambia muguka Drug ni drug. Utumie puff moja, utumie puff mbili, utumie pakti nzima ama ile roll nzima, drug is a drug. Maanake haibadilishi ile effect ambayo iko nayo kwenye akili yako na haibadilishi ile effect iko nayo kwenye mwili wako. Ndio. So unapata mwisho wa siku, nikienda nikimalizia hapo kwa madhara. So unapata afya ya kiakili inaathirika pakubwa. Kwa ukiangalia vitu kama muguka na bangi inachangia sana kutibuka kwenye akili. Maanake hata ukienda kwenye hospitali zetu za mental, ukizungumza na wale madaktari watakuambia wengi ambao wana matatizo ya kiakili quite a number wako na issue ya kutumia either muguka ama sigara ama pia bangi. Kwa hivyo nitasema matumizi ya uraibu inaathiri sana afya ya kiakili na pia afya ya binadamu kwa ujumla. Ndio.
Wiki nzima kama sikosei, tumekuwa watu wakihamasisha juu ya matumizi mabaya ya mihadarati.
Ndio. Ndio.
Kituo chenu cha Miritini cha NACADA, je, mmeshirikianaje na serikali kuhakikisha kwamba hili linafanyika, labda uhamasishaji umeweza kufanyika kwa kiasi fulani kwa wakazi wa Mombasa?
Ndio. Asante sana. Kama NACADA na hasa ofisi yetu ya Mombasa, kuanza on Monday tumekuwa na roadshow na tumetembea sub county zote zetu za Mombasa kuhamasisha watu kuhusu matumizi mabaya ya uraibu.
Naam.
Tukawaeleza uraibu ni nini, tukawatajia hizo sigara, bangi, muguka, ugoro, ambayo wengine wanaona pia ugoro si drug, lakini pia ni mihadarati pia.
Naam. Si mihadarati, inachangia. Naam.
So tumepata kuwaelimisha na pia tukapata kuwaambia ni vipi pia mtu anaweza jisaidia kujitoa kwenye hii shida, na kama kuna yale mazungumzo marefu pia yezi ishia barabarani, tunawapatia nambari yetu ya helpline 1192 ambao anapiga atapatana na mshauri na tutamsaidia, na pale ambapo tunahitaji kufanya referral tutamwelekeza pale ambapo atapata usaidizi. Ndiyo.
Tukiachana na NACADA na vituo vingine, labda unadhani jamii ina nafasi gani katika kurekebisha tabia hizi ama kukomesha tatizo hili la mihadarati?
Ndiyo. Asante sana Fahima. Community ina part kubwa sana ya kuplay because hawa watu ambao wanatumia wako kwenye community zetu.
Naam. Naam.
So community inacheza part mbili, inaweza saidia upande wa prevention, kuzuia, na pia upande kwa treatment pia wanapatia kucheza. Katika kuzuia, sisi kama watu wazima, kama wazazi, unafanya nini? Ni tabia gani ambayo unampatia kama mfano kwa yule mtoto?
Naam.
Because kama mzazi ama labda unapata yule shangazi ama yule uncle anaamka labda jioni kawaida yake ama kila weekend kawaida yake ni kuchana jaba, anavuta sigara. Si yule mtoto anakuwa akiona pia ni sawa kufanya vile. So unapata ile behavior modeling, lazima tukue mfano bora sisi kama jamii, tuonyeshe wale ambao wanakuwa tuko mfano bora kwao.
Kweli.
Namba ya pili, namba 2 pia. Part ingine sisi kama jamii tunafaa kucheza ni ile hali ya kuangalia afya yetu ya kiakili. Kwa sometimes unapata we let stress ina to overwhelm, unapata mtu na pia sometimes tunapotoshana. Hati una stress, shika ya una stress, fanya hivi. We be each other's keeper. Mtu ana tatizo tumwelekeze, suluhu isiwe ni ile uraibu. Lakini tu we can try counseling, maanake inafanya kazi. Ndiyo.
Kuna mtu labda anaona mwenzake amekuwa katika hali ile, lakini anaogopa labda kumwambia, pia naye unamshauri vipi?
Ndiyo. Kama unamjali yule mwenzako, kama unamjali na uhakika unamjali, mlete kuwa karibu, tumia lugha ambayo ni friendly, usimkashifu, don't judge. Unajua wakati mwingine tunaona mtu anapotoka, lakini tunamwendea na ile hali ya kumpatia lawama fulani, wewe ukaingilia bangi, sijui ukaingilia pombe, siku hizi umekuwa hivi, yule mtu atakukwepa.
Atakukimbia na atakuogopa.
But how about fulani, what is really happening kwenye life yako? Tell me kidogo kuhusu matumizi yako ya bangi, sigara, Company kidogo.
Unampatia company kidogo.
Na pia ukiona kuna mahali unakwama, sisi kama washauri unatupigia tu kidogo, kuna rafiki yangu hapa yuko hivi na hivi, ukipigia 1192 pia tunakupatia mikoba hapa na pale. Unapata kujua huyu rafiki yangu namwanzisha wapi. But be friendly because mwisho wa siku this help, this help. Hakuna mwenye ako beyond treatment. Hata mwenye unaona amepotoka kapotoka kabisa, pia yule anaweza pata treatment na hali yake ya maisha ikarudi sawa.
Turudi kwa kazi zenu.
Asante.
NACADA ina programu gani? Kwa mfano mgonjwa amefika pale, je, anaanza na nasaha ama anaanza na tuseme steps ni gani hadi kufikia wakati ule wa kuweza kupona ama labda kuweza kurudi kwa familia yake?
Asante sana.
Ukiangalia kuna two types of services. Kwa mfano pale Miritini ambazo tunapeana, kuna ile outpatient. Outpatient ni yule ambaye anakuja anapokea matibabu kama ni ushauri, kisha anarejea zake nyumbani. Upande wa pili bado pale outpatient bado utapata kuna wale ambao wameathirika na matumizi ya unga, heroin.
Naam.
Wale tunawasajili kwenye program ya medically assisted therapy, na pale pia wanapata dawa na pia ushauri. Huu ni upande wa outpatient. Upande wa pili kuna wale ambao depending na ile kiasi severity ya shida yao, inabidi yule outpatient haitamsaidia, anahitaji ile intense treatment. Kwa hivyo ni yule mtu ambaye tunamlaza. Baada ya admission sasa amelazwa pale, huyu hataenda nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo kitu ya kwanza tunafanya assessment, nijue fulani amekuwa anatumia nini, nijue pia ni vitu gani ambazo zimekuwa zinachangia anatumia kile kitu, nijue pia are there any family challenges, are there trauma issues, nijue pia athari ambazo hizi drugs zimemsababishia, labda work issues, kama ni mwanafunzi shuleni imemuaffect vipi.
Naam.
Na ndio wakati after ile assessment tunafanya treatment planning so that nijue mgonjwa wangu ambaye na deal naye ana shida fulani medical, mentally pia na ugonjwa fulani ya mental, upande mwingine pia na addiction ya kitu fulani, na pia upande mwingine anatatizika kujua vipi atakabiliana na stress. So katika ile treatment plan najua zile vitu ambazo nitaangazia, na baada ya muda pia tukiangalia hizi vitu zote lazima tuhusishe familia, manake baada ya kutibu huyu mtu bado anarudi kwenye familia.
Naam.
So lazima familia ikuwe part and parcel safari yetu katika matibabu. Na pale tunafanya kama inafikia maybe it's toward the end of 3 months, tunaketi pia kama ni yule mshauri, daktari na pia yule clinical officer, tunaketi pamoja tuangalie, je, fulani ile improvement ambayo inaonyesha, is it sufficient? Tunaweza mdischarge akienda nyumbani ama kuna this need?
Na akienda nyumbani, je, mnamfuatilia labda mnamvisit pale nyumbani ama inaishia hapo?
Tunafuatilia, Fahima. Matibabu hayaishi tu wakati mtu anapokuwa discharged, na hiyo program tunaita aftercare services, and for that we do not charge. Kama mtu amekuwa discharged leo hii, at least kwa the next 2 months tuna expect at least mara moja kwa wiki anatembelea kituo chetu, anapata ushauri moja kwa moja, tunapata kujua tangu ametoka, je, amepatana na changamoto gani, amekabiliana nayo vipi, na mahali anahitaji usaidizi kama mshauri, una identify the gap kisha unamsaidia. Na the same time anapokuja kwenye ushauri, ukizungumza naye pia unapiga ufamily upande wa pili, fulani amekuja kututembelea kule nyumbani, uendelea vipi, unapewa feedback so that kama kuna jambo limeanza kuharibika tunalirekebisha na mapema. So aftercare ni muhimu sana hata baada ya discharge.
Naam.
Ndio.
Kulingana na takwimu inaonyesha kwamba vijana wengi haswa wa pwani wamekuwa wameathirika sana na tatizo hili la mihadarati.
Ndio.
Je, hapa tulaumu wazazi, tulaumu familia ama unadhani ni kwa nini haswa pwani janga hili limekuwa donda sugu, na labda utawapa ushauri gani haswa wakazi wa pwani?
Okay. Swala la mihadarati sehemu yetu ya pwani haitakuwa sawa nikinyoshea mtu mmoja kidole na yule mwingine ni mspe.
Naam. Naam.
Siwezi nyoshea vidole wazazi ama vijana wenyewe ama serikali, maanake mimi najua hata unaona kwa siku ya leo ambayo tunaadhimisha ya dada, siku ya leo mada yetu theme inasema World Drug Problem.
Naam. Naam.
Shida ya uraibu ni shida ya ulimwengu mzima, and bringing it closer home ni shida ya taifa nzima. Kwa hivyo pia ni shida ya coastal region, na ile shida kuitatua, mimi na wewe tuna nafasi tunafaa kucheza.
Naam.
Kwa hivyo yakiharibika, tutasema fulani hajacheza pati yake, kama hakujaenda sawa, mimi Tabitha sijafanya pati yangu, wewe Fahima hujafanya pati yako. Kwa hivyo sitanyoshea mzazi kidole.
Naam.
Tuko na collective responsibility, iwe ni wazazi, iwe ni viongozi wa kidini, iwe ni nani, walimu shuleni.
Naam.
Na ndio maana sisi kama NACADA tuna program ya kuleta pamoja viongozi wa kidini kuelimisha pia ni vipi, ni nafasi gani wanacheza katika kupambana na hali ya mihadarati. Kando na viongozi wa kidini pia walimu tunawaleta pamoja, wa shule zote tunawaleta pamoja, wanapata kujua huyo mwanafunzi ambaye ana tatizo la kutumia uraibu na ni vipi nitadili naye mwisho wa siku kumsaidia, manake nisimpatie expulsion na mwisho wa siku hata simsaidii. Unaona, katika makampuni pia ile workplace based prevention, tunafika kwenye makampuni pia na kuangalia hawa ambao pia wanafanya kazi, ni njia zipi pia tunaweza kuwasaidia waweze kuji Wasiende kuingilia uraibu, na hata wenye wameingilia pia we link them to treatment.
Naam. Na labda kuna uhusiano gani kati ya uhalifu na uraibu wa mihadarati?
So naam.
Kwa sababu unapata watu wengi, labda mtu amekuwa mwizi, mtu amekuwa mtu mbaya. Je, huenda imesababishwa sana na matumizi ya mihadarati ama kuna asilimia gani ya kuhusishwa uhalifu na mihadarati?
Okay, asante sana Fahima. Uhalifu na mihadarati zinaendana sambamba because unapata katika hawa watu ambao wanajihusisha, huyu mtu ambaye anajihusisha na uhalifu, mara nyingi unapata manake ndio mtu amke apige mwenzake kipanga ama amuue, amfanye amjeruhi vibaya.
Naam.
Huyu mtu utajiuliza kama ako kwenye hali yake ya kawaida ya akili ama kuna kitu alichotumia ambayo inampatia ile ujasiri. Because wakati mwingine ukitumia hizi uraibu inaleta ile inhibition, inafanya unaona vitu sivyo, ile judgment inakuwa poor, inakupatia ujasiri ambao sio wa kawaida.
Naam.
Kwa hivyo unapata huyu mtu anatumia uraibu anapata ujasiri wa kufanya mambo ambayo hayafai.
Naam. Wa kufanya jambo.
Upande mwingine pia kuna drugs kama unga, unapata ina ile arosto yake ni kali sana, na wakati hajapata ana maumivu makali sana.
Naam.
Unapata yule mtu anataabika na ako very desperate, anaweza fanya kitu chochote kile, mwisho wa siku amepata the next fix, na ndio pale labda unapata ameiba simu ya mtu, amempiga kipanga, na mwisho wa siku yeye haoni anayemuumiza, anafikiria kilicho kichwani ni mimi nipate at least hela kidogo, hata simu yako 20,000 ama 40,000 mimi nitaichukua, hata naweza uza 1,000 ama 2,000, bora nimepata at least ninunue kete niwache, ni at least ni ile maumivu ipotee. So uhalifu inaenda sambamba na hiyo. Ndio.
Labda Bi Tabitha, utupatie ujumbe wako wa mwisho kwa familia, vijana na watu waliopoteza mwelekeo na kuweza kulichukulia janga hili kama janga la kawaida sana. Labda utawaambiaje kuhakikisha kwamba wanalichukulia jambo hili kwa jambo la muhimu ambalo linaweza kuchangia mambo mengi mabaya katika taifa letu haswa?
Asante sana. Matumizi ya uraibu inatuathiri sana sisi kwenye maisha yetu, inaathiri familia, inaathiri utendakazi, inaathiri pia uchumi wetu, inaathiri pia security pale mtaani. Kwa hivyo mimi nina uhakika kila mtu akifanya pati yake, kama ni wale viongozi wa kidini, kama ni washauri, kama ni walimu, kama ni wazazi wa makini katika ulezi, kuwaleta watoto karibu kwa mfano bora. Pia sisi serikali tukizingatia kuweka ile zile policies ziko in place pia kuzi implement. Mimi naona tukiungana pamoja, si tunasema umoja ni nguvu.
Naam.
Na kidole kimoja bila shaka hakivunji chawa.
Hakivunji chawa. Naam.
Kwa hivyo tukishikamana, serikali, our stakeholders ambao hata si wa serikali, hizi community based organization, tukishikamana pamoja, mimi nina uhakika tutafikia mahali pazuri, na hili janga la uraibu tutalipiga vita na tutalishinda a day at a time. Ndio.
Naam, shukran sana Bi Tabitha, ama kweli umeweza kulipa taswira nyingine jambo hili, umeweza kutupa suluhu kwa mtazamaji ambaye ameweza kutizama na kuweza kusikia, ama kweli umeweza kulichangua kinaga ubwaga wa swali hili ambao ni baadhi ya vitu ambavyo tunazungumzia kuhusiana na jamii. Mtazamaji, kumbuka kama alivyosema Bi Tabitha kwamba kidole kimoja hakivunji chawa na heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Hakikisha kwamba unakuwa mfano bora pale nyumbani kuweza kuhamasisha ndugu, jamaa na marafiki kuweza kuhakikisha kwamba janga hili la dawa za kulevya ama matumizi ya mihadarati linazikwa katika kaburi la sahau. Hivi sasa mtazamaji, na kuelekeza katika studio zetu za Nairobi ambapo mwenzangu Rashid Wamkondo yuko studio, na hapo baadaye tutakuwa na makala ya Jamvi la Pwani tukiweza kuzungumzia tamaduni ya ulaji wa chakula cha biriani hapa Pwani. Hadi wiki ijayo na kutakia utazamaji mwema. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan. Kwa heri mtazamaji.